Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 50, Mungu ametupa neema kama shirika la New Life Outreach. Tumeweza kufanya masuala ya kijamii. Tumekwenda magereza kwa ajili ya kuwaona wafungwa na kuwapelekea mahitaji na kuwafanyia matendo ya huruma katika gereza la Arusha pale Kisongo. Lakini pia tumekwenda kuona wagonjwa katika hospitali ya Sila Ngaramtoni na kufanya matendo ya huruma. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 9 kuanzia saa 2:30 tutakuwa tunaadhimisha adhimisho kuu kwenye ukumbi wa New Life Outreach, kanisa la Arusha City Center pale Kwaidi Sakina. Ukweli ni kwamba maisha anayoishi mwanadamu hakuna anayeweza kuchagua aishi maisha namna gani. Mtoto yatima hajachagua kuishi kuwa yatima, mjane hajachagua kuishi kuwa mjane, lakini amejikuta anaishi maisha hayo ambayo naye pia asingeyapenda. Kwa hiyo ili Mungu akuhurumie wewe ambaye ni mtu mwenye familia, wewe ambaye una wazazi au wewe ambaye una familia yako, basi ni pale unapowahurumia hawa ambao hawajachagua yale maisha.
Tuna mahitaji mengi katika kituo hiki. Tunashukuru sana huduma ya New Life kwa ajili ya msaada ambao wametupa. Hii itatusaidia kwa muda mrefu. Wameleta vyakula vya kutosha na Mungu awabariki sana. Sisi ufadhili wetu mkubwa ni jamii ya Kitanzania, ndio wanaotufadhili. Kwa hiyo naomba hata watu wengine na taasisi zingine ziige huu mfano wa ndugu zetu hawa ambao wameamua kuhudumia watoto yatima. Watoto yatima ni watoto wetu na tunahitaji kuwapenda.
Mungu ambaye ni baba yenu hatakubali mkose chochote. Kila kitu atawafanyia. Mkisema baba tumeishiwa nani tunataka, analeta. Vitu vingine anaviona hata kabla hamjaviomba, anatuma. Sisi wenyewe tumeshurutishwa na huyo huyo baba yenu wa mbinguni tuje tulete. Tumeelewana eh? Kwa hiyo msimkosee Mungu wala msimwazie vibaya, nyinyi muendelee kumpendeza.
Kiukweli nimefurahia huduma hii ya shirika la New Life kwa sababu tumekuja kucheza na watoto na kiukweli tumejifunza jinsi ya kuonyesha upendo kwa watoto yatima.
Tumekuja kwa sapoti, kuwapa moyo watoto hawa, tumewaletea mahitaji mbalimbali. Hivyo tunasisitiza kwamba tunaomba pia wanajamii wanaozunguka eneo hili, tunaomba pia mpate kuwapa ushirikiano watoto hao kama sisi tulivyo hapa.
Asante wageni wetu, mmeacha kazi zenu mmekuja kutusalimia. Mungu akawabariki.